Tunaenda kumtukuza. Mtukuze Mungu ama mwanzilishi. Muimbie kwa moyo wako wote. Mchezee. Mshukuru, maana ni mengi amekutendea. Msifu kwa moyo wako. Haleluya. Mungu yu mwema, ametenda mema. Moyo wangu umtukuze Bwana. Moyo wako mama umtukuze Bwana. Moyo wako baba umtukuze Bwana. Usiangalie mwingine, usiangalie jirani. Wewe hujui ni lipi ambalo limetendewa. Wewe hujui ni lipi ile jirani yako ametendewa. Hivyo mtukuze Mungu mwanzilishi. Haleluya.
Amen.
Oh, Mungu yu mwema, ametenda mema. Moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema. Moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema. Moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema. Moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema. Moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema. Moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema. Moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema. Moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, amenitendea mema. Moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema. Moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema. Moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema. Moyo wangu mtukuze Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Mungu yu mwema, ndugu zangu. Baba yangu Mungu ni mwema. Mama yangu Mungu ni mwema. Mtukuze Mungu wa mwanzilishi. Maana ni mengi ametutendea. Ametupatia ruhusa leo ya kumtukuza, maana yeye yuko anajali maisha yetu. Haleluya! Tukuza Bwana, tukuza Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikiwa mbele zenu ni ndugu yenu.
When I stand before you, I'm just a brother to you.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
Servant of God, Emmanuel Kea Mzungu,
yuko pamoja nasi,
is together with us,
japo hapa ndani hayuko.
even though he's not inside here.
Amen.
Amen.
Yeye ana shukurani kubwa sana
But he is so grateful indeed
kwa ninyi vile mnavyompenda Mungu huyu,
for the way you love this God,
na kwa furaha nyingi alionayo
and because of the much joy that he has,
amewasalimia kwa jina kuu la Bwana Yesu.
he has passed you greetings in the great name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Asanteni kwa kupokea salamu zake.
Thank you for receiving the greetings.
Kwa maombi yenu Mungu anaendelea kumtia nguvu.
By your prayers, God continues to strengthen him,
Maana najua mnapiga magoti
because I know that you kneel down
kumuombea.
in prayers, praying for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumeletwa.
So we have been brought.
Yeye kila wakati hakosi kupewa neno.
He is always given a word.
Tangu Jumatano, Alhamisi alipewa neno shukurani.
From Wednesday and Thursday, he was given the word thanksgiving.
Tuko hapa maana tulimuona Mungu ama mwanzilishi akifanya kazi ndani yetu.
We are here because we saw the God of the Founder Mother manifesting works in our lives.
Ndio maana tunahimizika kuja.
That's why we are being insisted to come.
Kila mmoja moyoni anajiona niende wapi?
Everyone in his heart is questioning himself, where else do I go to?
Amen.
Amen.
Maana yale uliyoyaona yale ni kwa Mungu huyu.
Because what you saw, it is in this God.
Uliyatafuta duniani,
If you sought for them in the world,
kama ni uzima uliutafuta duniani kwa mambo fulani.
if it is your life, you sought it in the world in different ways.
Kila mmoja aliye hapa ana jambo alitafuta duniani hakupata.
Everyone who is here has something that he sought in the world but never got it.
Lakini ulipokuja kwa Mungu huyu wa missionary na mama mwanzilishi,
But when you came to this God of missionary and the founder mother,
ukaona jambo hilo limekuondokea.
you saw that thing having gone away from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukaona shida hiyo imeondokea, imekuondokea.
You saw that problem going away from you.
Ukaona tabu hiyo imekuondokea.
You saw that problem going away from you.
Ukaona tatizo hilo limekuondokea.
You saw that problem going away from you.
Ndio maana
That's why
unahimizika kumfuata Mungu.
you are being insisted to follow this God.
Na hata kama hujaona
And even if you have not seen, you'll still get it.
bado utapata. Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Hata lile ambalo halijafanyika litafanyika.
What has not been done in your life will also be done.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hatua ya kwanza ni kule kuwa na shukurani.
But the first step is to be grateful.
Kule kuwa na shukurani
Is to be grateful
na lile Mungu amefanya.
for the things that God has done.
Maana ukipewa kusahau basi utaona hakuna Mungu.
Because once you're given to forget, then you'll say that there's no God.
Maana utapewa kuona shida, utapewa kuona mashaka, utapewa kuona matatizo.
Because you'll be given to see problems. You'll be given to see troubles. You'll be given to see troubles.
Shetani anakupa kusahau yale ambayo Mungu ameyafanya.
The devil is giving you to forget that thing, those things which God has done.
Sasa utakaoyaona ni matatizo,
What you see is problems alone.
tabu.
Problems and problems.
Hivyo unasahau Mungu hivyo, na hivyo unakosa shukurani.
So that way you're forgetting God. Because you have no thanksgiving.
Ndio utaona mtu anaingiwa na kutojali,
That's if you see somebody does not care anymore, you are surprised of him.
hata umshangae, na huyu ndugu na yule dada, si alikuwa na hili akaokoka nalo,
And this brother and that sister, he had this problem and he was saved from it.
na alikuwa na hili akaokoka nalo,
And he had this thing also, he was saved from it.
na leo yale afanyayo yanatoka wapi?
And the thing that he's doing today, where are they coming from?
Huyu mtu amenyang'anywa akushukuru Mungu,
Or this guy is no longer thanking God. He has been made to forget where he came from.
amesahaulishwa kule alikotoka, amenyang'anywa moyo wa shukurani,
The heart of thanksgiving has been taken away from him.
haoni kuna kuokoka tena,
He doesn't think or see that there's any salvation anymore.
haoni kuna kupona tena,
He doesn't see that there is any healing anymore.
na ni shida ndogo imemjia.
And maybe that's a small problem that has come to him.
Amen.
Amen.
Lakini waona anakosa kuomba Mungu,
But then you see you cannot even pray to God.
anakata tamaa, maana amenyang'anywa moyo wa shukurani.
You are despairing because the heart of thanksgiving has been taken away from him.
Amen.
Amen.
Amejaa maombi mengi, lakini kitu amekosa kumshukuru Mungu.
You are filled with a lot of prayers, but the thing that you are missing is thanking God.
Ukiona wewe ombea kitu hakiji,
If you see that you are praying for something but not coming, then leave it the way it is.
kiache hivyo hivyo, wewe shukuru kwa yale Mungu amekufanyia.
You just be grateful for what God has already done to you.
Unapotembea, unapofanya kazi zako, imba wimbo asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na lile, na kwa kuniponya lile, na kwa kuniokoa na lile.
When you walk, when you are doing your works, you sing the song that thank you, Lord Jesus, for saving me from that, and for healing me from that, and for saving me from that.
Hili liache kando hili.
Don't forget about this other one.
Utaona kesho hilo nalo ambalo limesimama, Mungu anakuondolea.
You find that tomorrow, the thing that is stopping there, God has also taken it away from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe imba tu asante Bwana Yesu
So just sing, thank you, Lord Jesus, the one who healed me from that, and you made me cross there, and you saved me from that.
uliyeniponya lile na kunivusha pale na kuniokoa na lile, naamini hata hili nalo utaniokoa nalo.
I believe even this one, you will save me from it.
Acha maombi mengi, kuomba omba, lakini shukurani ziwe nyingi.
Stop about a lot of prayers. Pray, continue praying, but then thanksgiving must be there in plenty.
Hata hii shida usiione hii, maana wengi shetani anapata nafasi kukuregesha hata kwa ya duniani yenyewe kabisa.
Even don't see the problem that's currently there. Because many of us, the devil is getting a chance to take you to affairs of the world completely.
Na ukiangalia ni mtu alifanyiwa makubwa huyu, lakini leo amerudi kwa machafu yenyewe kabisa.
And if you look around, this guy had so many miracles done to him. But today he has gone back to so many dark things again.
Maana ulijaa kuomba, ulijaa kuomba, ukasahau kushukuru Mungu.
Because you are filled with a lot of prayers, you are filled with a lot of praying, but you never thanked God.
Amen.
Amen.
Ulijaa kuomba ukasahau kushukuru Mungu.
You are filled with a lot of prayers, but you forgot to thank God.
Na hata kama hukufanyiwa wewe, lakini ulisikia ndugu yule aliokoka na jambo kama lako,
And if those things were not done to you, but then you had a testimony that brother had been saved from something, and even if it's not like yours,
na hata kama si kama lako, lakini ulisikia ndugu yule alipona na ndugu yule akaokolewa, alikuwa na umasikini ule wa mwisho kabisa.
but then you heard that brother had been healed, and that brother was also saved. He had that poverty, or he was very destitute.
Hata wewe nawe ukahimizika kuja kuokoka
So you also get the initiative of coming to salvation so that you can also be saved from that.
ili uokolewe na hilo, na leo unaongozwa na hujaona wokovu.
And today you are being led and you have not seen the salvation.
Haya, wewe uwe na maombi kweli, na wewe jaa kushukuru Mungu tu
You should pray, continue praying, but also be filled with thanking God.
kwamba Mungu uliokoa Rimba au kaokoa Michael aliyekuwa na tabu hizi, Mungu wewe asante hata mimi nami kuniokoa.
That brother who saved Rimba, or maybe you saved Michael, who had this problem, the same God, thank you for saving me also.
Mwambie nakushukuru maana umeniokoa ili uniponye na mimi lile.
Tell him I thank you because you have saved me and you also have healed me from that.
Utaona kesho, kwa sababu umeinua Mungu, umemsifu Mungu kwamba ni wa mema,
You find that tomorrow, because you have uplifted God, you have glorified God, that is God of good things.
utaona na kuokoa.
You find him saving you tomorrow.
Na kama kuna kizuizi
And if there is any hindrance, he will also show you.
atakuonyesha. Ikiwa kuna kizuizi lakini unaamini yeye anaweza,
If there is any hindrance, but you believe that he is able, amen, and there is a hindrance,
amen, na kuna kizuizi na unaamini yeye anaweza kukuokoa, maana aliokoa ndugu John,
but you believe that he is able to save you because he saved Brother John,
na unaamini na unamshukuru ijapo umeombewa na umeomba na hujapata,
and you believe and you thank him, even though you have prayed for, and you have prayed but you have not received, God will continue doing something here.
Mungu atafanya hapo. Amen.
Amen.
Atakuja afanye.
God will come and do something.
Lakini wengi wenu ninyi mmesahaulishwa.
But then you have been made to forget.
Ndio utakuta pepo anapata nafasi kukutia kwa utumishi wa mambo yake.
That's why you find the devil
Sasa
is working or putting you to do things of his concern.
unajaa ukali nyumbani mwako,
You are filled with problems in your house.
pendo laondoka,
Love is no longer there.
unajaa kuhukumu wa nyumbani mwako
You begin judging people of your own house
na kuhukumu na manyonge madogo madogo,
and judging them because of small weaknesses.
na aliokolewa na mambo makubwa,
And you are saved from so many big things.
hata kukawa na amani nyumbani mwako
In fact, there was a lot of peace in your house because of the salvation that was there.
kwa wokovu ambao ulikuweko. Leo kuna unyonge kidogo tu, kuna upungufu kidogo katika misemo mwa dada au ndugu,
Now today there is some small weakness. There is some small deficiency in the talk of the wife.
kwa sababu umesahaulishwa ni maneno gani ndugu aliokolewa nayo.
But because of being made to forget the things that your brother was saved from,
Utaona moyo wako umeenda mbali,
you find that your heart is going away from him.
hata unaweza kutoroka mji wako.
In fact, you are thinking of going away from your home.
Kitu umekosa ni shukurani,
The thing that you are missing is thanksgiving.
lakini ana unyonge huu, na waona aliyemponya unyonge ule.
But then he has this weakness. And you see the one who healed him of that weakness.
Ndugu huyo alikuwa hata akatembea wapi,
This brother, wherever he was walking,
akiingia nyumbani ni mikono mitupu,
when he comes home, he's empty-handed.
hana hata angaa na mkate ameingia nao.
He doesn't have even a loaf of bread coming it home.
Lakini akafika mahali leo akija nyumbani anajua kuna watoto, kuna mama watoto.
But then he reached a point, today when he comes home, he knows there are children and there is the mother of the children.
Amen.
Amen.
Lakini pengine pepo amepata nafasi, amempa misemo fulani sio ya kukujali.
But maybe the devil has got a chance, has given him some talk that is not good to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wamhukumu na hili tu, hata umefika mahali wasema ni mtu gani huyu,
So you are judging him because of that. You are reached a point of saying, what kind of a husband is this?
badala ya kushukuru Mungu
Instead of thanking God
aliyemuokoa na lile,
that the one who saved him from that,
alikuwa hata akatembea wapi, akija hana chochote.
wherever he was walking to, he would come home empty-handed.
Leo akija, Mungu amempa ufahamu wa kujua nyumbani kuna watoto, nyumbani kuna mama watoto.
But today when he comes home, God has given him the knowledge of knowing there are children at home, and there is my wife also at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata misemo hii itaondoka.
Oh, this man of talk will also go away.
Mungu akuona wapiga magoti, unamshukuru yeye,
When God sees you kneeling down and to thank him,
kesho utaona shida hiyo
tomorrow you find that problem
imeondoka, hata kwa maombi mengi.
has gone away, not from a lot of praying.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata leo hii sisi tumelindwa jamani.
Even today, we have all been secured.
Dhiki iko duniani kama Bwana Yesu alivyosema, lakini jipeni moyo maana yeye ameushinda ulimwengu.
Tribulation in the world, as Jesus said. But take courage, take courage because he has defeated the world.
Wewe uko salama na mimi bado napumua.
You are very safe, and I'm still breathing.
Haleluya. Na tunaamini Mungu wetu kwa vile tumepewa nafasi tena ya kukusanyika tumuombeni Mungu pamoja na kumshukuru, hii dhiki iliyo ulimwenguni itaisha.
Hallelujah. We believe in our God because we have already been given a chance again of gathering or assembling together to pray to God, together with thanksgiving, the tribulation that is in the world will come to an end.
Itaisha.
It will come to an end.
Hofu iliyo ulimwenguni itaisha.
The fear that is in the world will come to an end.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tumepewa nafasi ya kukusanyika pamoja
We have been given this chance to assemble together so that we may thank God together with praying to Him and to thank Him also.
ili tumshukuruni Mungu pamoja na kumuomba na kumshukuru. Tusomee Wafilipi
You read for us from the book of Philippians chapter 4,
4:6.
verse 6.
4:6.
Philippians 4:6.
Anasema msijisumbue kwa neno lolote,
He says, do not trouble yourself against anything, but through prayer and supplication, together with thanksgiving, may your requests be made known to Jesus Christ.
ila kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu ninyi zijulikane na Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee ndugu.
You read for us.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema tuombe
He says, let us pray
pamoja na kushukuru.
together with thanksgiving.
Sasa neno shukurani shetani amenyang'anya Wakristo.
The devil has taken away thanksgiving from Christians.
Wamepewa kufunga.
You have been made to fast.
Ni vizuri kufunga, ni vizuri maombi,
It is very good to fast. It is good to pray.
lakini shukurani ni kitu kikubwa sana.
But then thanksgiving is something very great indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kushukuru Mungu.
Thanking God.
Mimi mara nyingine hutoka machozi,
Sometimes I weep.
hata leo hata kesho.
And even today, even tomorrow.
Hata mara nyingine natembea njiani tu, alafu nakumbuka mahali nilipokuwa nikilala hapo kwanza,
If I'm still walking on the way, and then I remember the place I was sleeping at my home there, a lot of coldness.
mzizimo mtupu, El Nino ya mwaka 96.
The rain of El Nino rain of 1996.
Tuko Nairobi tunajenga kanisa la Dandora.
We were in Nairobi building the Dandora Church.
Mama watoto anasema huku ni mzizimo mtupu.
My wife is saying there is a lot of coldness here.
Kanyumba hakana floor,
The house has no floor.
hakana sakafu,
There is no floor inside there.
na watoto wanatembea humo ndani.
And the children are walking inside there.
Hata mama akafika mahali akachimba visima vidogo vidogo, visima.
Even my wife had to drill some small holes there
Maana hiyo ardhi imejaa maji matupu.
because the floor or the ground has a lot of water. It's waterlogged.
Sasa amechimba visima hapa na pale na pale na pale, ili watoto wanachota maji wakitupa nje,
So he had dug small wells inside there so that children can be fetching the water and throwing it outside,
angalau ile level ya maji ishuke,
so that the level of water in the ground or in the soil may go down, so that the floor on top here can be a little dry.
angaa huku juu kuwe kukauke kidogo. Haleluya.
Hallelujah.
Mtoto akivikwa suruale
If a child is made to wear a pant, wearing a pant, after some short time it becomes black.
akikaa imekuwa nyeusi. Amen.
Amen.
Lakini katika hayo yote
But through all that,
nikawa namshukuru Mungu, hata kupata kanyumba yako kama tope
I was thanking God. Even getting that mud, small mud house,
na kana chumba kule na chumba kule na room nyingine kule.
and there is a room this side, room that side, and a room that side.
Mimi nasema asante Mungu wa mama,
I'm saying thank you, God of the founder mother.
maana siulizi kodi na mtu.
Because nobody is asking for rent from me.
Mwisho wa mwezi ukifika hakuna asemaye hodi.
At the end of the month, nobody comes knocking to me.
Mtoto hata akalia hakuna asemaye una kelele.
Even my children are crying. There is no one to say you are making noise.
Hata mtoto akafanya haja pale hakuna asemaye umeweka uchafu.
If a child may be relieve himself there, there is nobody to complain you are putting stools around here.
Na zamani ilikuwa kwa nyumba ya kupangisha.
And back behind there, I was a tenant somewhere.
Amen.
Amen.
Mtoto akifanya kelele, mbona mna kelele, nyamazisha mtoto.
If a child makes some noise, they're complaining of the other tenants, you are making a lot of noise.
Mimi naona Mungu aliyenitoa
So I'm seeing God who took me out by the prayers of his servant, who took me out from being a tenant.
kwa maombi ya mtumishi wake, aliyenitoa kwa nyumba ya kupanga. Hata mimi naona kama niko kwa gorofa mimi.
Oh, now I'm seeing like I'm living in a story house.
Tulipotoka Nairobi, nilipokuja
When I came from Nairobi and came back home, I was seeing some small holes having been dug inside.
naona mashimo, amechimba mashimo. El Nino yaenda kuisha sasa.
That was the end of El Nino rain.
Haya mashimo ni ya nini? Anasema.
Then what's the meaning of all these holes?
Na hakuna siku alinipigia simu akasema
And there is no day she called me and said,
huku basi ni mzizimo, sijui tuende wapi.
there is a lot of mud here. We don't know where to go.
Amen.
Amen.
Aliyenitoa kwa nyumba ya kupanga, hata leo niko kwa nyumba yangu, siulizwi kodi la nyumba.
The one who took me from being a tenant, and today I am in my own house. Nobody is asking for rent from me.
Amen.
Amen.
Atanipa nyumba nzuri.
Then he will give me a good house.
Yeye alinitoa pale, leo mwezi ukifika siumwi na kichwa, hati kutakuja mtu aseme hodi hapa, pesa yangu iko wapi?
The one who took me from there, today at the end of the month, have no headache, or somebody will come. He says, knocking here, where is my money?
Ile nzuri atanipa siku moja.
He will give me the good house.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Makofi.
Let us appreciate.
Sijuti mimi
I'm not regretting.
au sikukaa chini nikasema sasa kazi zote za kanisa nifanyazo
Or I never sat down and say all the work that I'm doing for the church.
na ninakaa kwa nyumba ya matope.
I am living in a mud house.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nitoke machozi ya kujuta.
So I begin crying because I'm regretting.
Wengine wanatoka machozi ya kujuta
Some are weeping because they are regretting.
wakidhani hati ndio Mungu atakuhurumia.
Maybe thinking that that way God will be merciful to you.
Unatoka machozi lakini ya kujuta,
You are regretting, crying because you are regretting.
si machozi ya shukurani na furaha,
Not tears because of thanksgiving and joy.
lakini utoke machozi lakini ya shukurani na furaha.
But then you weep, shedding tears because of thanksgiving.
Kule moyoni wasema hata mimi nami niwe na hiki.
In your heart you are saying, even me to have this.
Kesho utaona umepata kile ambacho hakiko.
Tomorrow you find having God everything that you have not got.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kwa shukurani hizo nyingi na kutojuta kwingi
Okay. Because of a lot of thanksgiving and not regretting at all, and a lot of thanksgiving, hallelujah, God opened the door.
na shukurani nyingi hizo, haleluya, Mungu akafungua mlango, ukainuliwa mfadhili.
Then a sponsor came in.
Haya, tunajenga sasa.
Okay. Now we are constructing.
Wandugu wanasema hao tuliokuwa nao huko Nairobi
Brothers are saying, the ones we had in Nairobi, Dandora,
wanasema, kwani wewe ulikuwa hujajenga
they are saying, haven't you built a house?
miaka yote hii?
All those years.
Naambia nilikuwa bado.
I told them I had not yet built a house.
Washuhudia leo ndio wajenga, twasikia leo ndio wajenga, kwani wewe ulikuwa hujajenga?
So you are testifying today that you are constructing, that you are, we hear you are constructing. So you had not constructed a house.
Haja zenu zijulikane na Bwana.
Your needs be made known unto the Lord.
Wananiuliza hivyo, lakini mimi nawaza
They are asking me that way, but I'm thinking,
ningewaita nikawaambia, wandugu njoni,
had I called them, told them, brothers, come here.
mimi niko hapa, lakini mjue nyumba yaanguka huko nyumbani,
I am here, but you should know that my house is falling down at home there.
na mimi ni mwalimu wenu.
And I'm here as your teacher.
Wangekwasika tena hivyo,
Then they'll be offended all the same.
wangepiga simu tena
They will call here again
kwa mtumishi wa Mungu.
to the servant of God.
Haya, Rimba huku anatutika mzigo,
Okay, Rimba here is giving us burden.
anasema nyumba yangu imeanguka, imejaa mzizimo.
He's telling us that his house is falling down. There is a lot of cold and mud.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikamtegemea Mungu wa mama mwanzilishi,
I trusted in the God of the founder mother.
nikimshukuru kwa yale ameniponya
I thanking him for the things that he has hid me from,
na kukubali fedheha hizo
and agreeing all those dismays, and accepting that weakness, believing that he never called me for dismays, he called me for good things through his own glory.
na kukubali unyonge huo, nikiamini ya kwamba hakuniitia fedheha, aliniitia mema kwa utukufu wa jina lake. Nilikuwa nikaomba hivi mimi, Mungu, ikiwa wewe umetaka nikae kwa matope haya na mzizimo huu,
I used to pray this way: God, if you have wanted that I continue living in that mud house and that coldness,
na ndio utatukuzwa, jina lako litukuzwe.
and that way you will be glorified, then may your name be glorified.
Lakini mimi najua wewe watukuzwa katika mema.
But I know you, you are glorified in good things.
Lakini kama umetaka nikae hivyo,
But if you have wanted that I live that way,
jina lako litukuzwe.
then may your name be glorified.
Lakini najua wewe ni Mungu wa mema,
But I know you are God of good things.
ulinitoa kwa nyumba ya kupanga, naamini hata ile nzuri utanipa kesho.
You took me from that house as a tenant, and I believe you are going to give me a good house tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyo wa shukurani.
So the heart of thanksgiving.
Hakuna siku nilikuwa nikitembea hapa na unanungunika kwa wandugu.
There is no day I walked here murmuring to brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo tumetolewa kwa matope,
Today, I've been taken out from the mud house.
tunakanyaga sakafu.
I'm stepping on nice floor.
Basi mara nyingine mimi hutoka machozi.
So sometimes I weep and cry.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumetolewa kwa matope, tunakanyaga sakafu.
We have been taken out from mud house. Now we are stepping on a good floor.
Mimi natoka machozi kila siku.
I almost weep every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumba ambayo hata kama ningeajiriwa kazi ya mshahara
A house that even if maybe I would be employed to be paid, I wouldn't be able to build it.
nisingeweza kuijenga. Amen.
Amen.
Lakini kwa Mungu huyu wa mama mwanzilishi Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
But through this God of the founder mother, Christ Jesus is the same yesterday and today and forever and ever and ever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kwako wewe atafanya, hata kwa yule atafanya, hata kwa wewe atafanya.
He will also do to you. He will also do to that one. He will also do to you.
Msichana hujaolewa, wacha kuangalia miaka.
A girl, you're not yet married. Stop looking at your age.
Shukuru Mungu amekulinda
Thank God who has secured you.
hata umefikia umri huo.
You have come to that age.
Mwambie Bwana Yesu asante kwa kunilinda hata nimefikia umri huu.
Tell Jesus, thank you for securing me until I've come to this age.
Asante uliyemwezesha yule hata ameoleka, na yule naye na yule naye, naamini hata mimi nami ahadi yako utanitimizia.
Thank you. If you enable that one, now today he's married, and that one also, that one also. I believe even me, your promise will be fulfilled to me.
Akuone unamshukuru, unamshukuru kuamini ya kwamba ahadi ya Mungu hata wewe nawe ni yako.
He sees you thanking him. That you are thanking him because of the promise of God concerns you also.
Alafu unajifunza kuwa mwaminifu sasa.
And then you learn to be faithful,
La Mungu ni lipi?
which is the word of God.
Ahadi hizo za Mungu zapatikana kwa njia gani?
How do I get the promises of God?
Kwa kuwa mwaminifu kuheshimu wazazi,
You have to be faithful in honoring your parents,
kwa kuwa mwaminifu kutembea kitakatifu.
being faithful, walking in a holy manner.
Wataka ahadi za Mungu zitimie kwako,
You want the promise of God to come to you.
na mara waonekana umekaa vichakani humu,
And sometimes you are seen sitting in bushes there.
mara wasimama kona za manyumba humu
Another time you are seen in corners there with young men.
na vijana, mara ni wewe wapiga makofi wasema niombeeni niolewe kwa imani,
Again, you come here clapping, you say, pray for me that I may be married.
na umekosa uaminifu.
And you have no faithfulness.
Haleluya!
Hallelujah.
Ahadi za Mungu zitazamie, utazamie ahadi za Mungu
Promise of God, you should expect them. Expect the promises of God when you are thanking God
ukiwa na shukurani na uaminifu ndani.
and faithful inside also.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Uaminifu kwa neno lake.
Faithfulness in his word.
Una bidii kutafuta utajiri, kutafuta kuinuka katika njia za umasikini,
You are very diligent looking for riches. You are looking for ways of coming out of poverty, that you may get big or great blessings.
upate baraka kubwa kubwa. Uaminifu pia uwe ndani.
Faithfulness must also be inside.
Haleluya.
Hallelujah.
Uaminifu kwa sadaka za Mungu, uaminifu za zaka na shukurani, kwa upungufu wako, kwa upungufu wako, kwa uchache wako, kwa wingi wako.
Faithfulness in the arms of God, in faithfulness, in tithe and thanksgiving, through your own deficiencies, with the little that you may have, with the much that you may have.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hayo ndiyo maombi hayo.
Because those are the prayers.
Kuomba si kule kupiga magoti tu.
Praying is not kneeling down alone.
Unapotumikia Mungu hivyo unamuomba Mungu.
When you are serving God that way, you are praying to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Muomba Mungu hivyo,
Praying to God that way.
kutimiza la Mungu.
Fulfilling the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
You read for us again the same verse.
Mbona wewe umekata tamaa?
Why are you despairing?
Umekosa shukurani?
You have no thanksgiving.
Ulimwengu leo una dhiki kubwa, lakini wewe uko salama na nyumba yako.
The whole world today has great tribulation. But then you are saved, together with your house.
Unamwambia Mungu asante na kuomba tena ili Mungu atuokoe na dhiki hiyo.
You tell God, thank you. And again I pray to you so that God may save us from that tribulation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio juzi nikakwambia
That's what I told you the other day.
kweli nataka uinue katika mabaya, lakini usitegemee akili zako.
Truly, you want to believe that from the evil things, but do not depend or trust on your understanding.
Uweke Mungu mbele.
Put God first.
Uweke Mungu mbele.
Put God first.
Uweke Mungu mbele.
Put God first.
Una bidii kweli kutafuta kupona lile, kutafuta kupona kile, lakini ndani ya moyo wako hakuna Mungu.
You are very diligent. You want to be healed from that. You want to be healed from that. But inside your heart, you have no God.
Umetegemea akili zako tupu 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 tu.
You are trusting in your own understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona hiyo shida inafanana kubwa na kumbe ni shida ndogo.
You find that the problem looks like it's so big and it's not big because you have steadfast in prayers, but in your heart you are filled with fear, and fear has a punishment.
Maana una bidii kweli ya maombi, lakini ndani mwako umejaa hofu, na hofu ina adhabu. Tusomee.
You read for us.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your heart and mind through Christ Jesus.
Nilikwambia juzi, wana wa Israeli wengine waliangamia,
That's why I told you the other day, the Israelites, some of them perished.
ardhi ikapasuka wa
The world or the ground spilled,
kitu walikosa ni shukurani.
and the thing that they missed is thanksgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamefika mahali ni maji tu hakuna,
They reached a point, it was only sea or water to drink.
wamejaa kunungunika.
So they were filled with murmuring.
Musa, umetutoa huko, tulikuwa tukala chapati, umetuleta kwa tabu.
Moses have taken us from that place. We were eating chapatis there. You have brought us to problem.
Musa akawa anashangaa, ishara zote mumeona, tulieni mtaona wokovu wa Mungu.
So Moses was being surprised. All the signs that you have seen, be calm, you're going to see the salvation of the Lord.
Ah, wapi wewe umetutoa kwa mema?
Oh no, you took us from good places.
Tabu zile mlikuwa mwazipata kwa Farao.
All the problems that you are getting in Pharaoh, they are saying no.
Wanasema wapi? Mara Musa anafanya ishara,
Another time Moses does a miracle.
chakula ndicho hicho,
Okay, food is now is here.
maana inaanguka wanakula.
Because manna is falling and they are eating it.
Lakini mara wamesahau, mara wamesahau.
But another time they are forgotten. Another time they are forgotten.
Hao hao ndio walikuja wakaasi Mungu kabisa,
The same people, they are the ones who came and rebelled against God.
wakarudi kwa zinaa, kwa ulevi, kwa kila anasa.
They went back to adultery, to drunkenness, and to every evil thing.
Amen.
Amen.
Kwa kila anasa wakapotea, wakapotea.
To every pleasure. And they perished. They perished
Hata wamevuka Yorodani,
when they had crossed over the river Jordan.
bado tu kidogo wafike nchi ya ahadi.
It was maybe some few steps to go to the promised land.
Musa amewaacha kidogo, ameenda kuomba Mungu
Moses had left them a little bit to go and pray to God
kwa sababu wamesahau ukuu wa Mungu,
because they had forgotten the greatness of God.
wakaasi.
They rebelled.
Haleluya!
Hallelujah.
Yuko wapi Musa tangu aende mlimani?
Where is Moses? From the time we went to the mountain, we say that he has gone to pray.
Mwasema ameenda kuomba, yuko wapi?
But where is he?
Wakaumba sanamu.
They had to model, craft a model.
Amen.
Amen.
Wachache waliokumbuka Mungu tuliyemuona kwa mkono wa Musa akipiga bahari ikagawanyika,
So few of them who remembered the God that we saw through the hand of Moses, dividing the sea, and we crossed
hata tukavuka jangwani tukala chakula,
into the wilderness and we ate food and we spared it.
hata tukasaza. Leo tushiriki uasi huu?
Today we continue in this rebellion.
Walikataa, walikataa.
No, they refused. They refused.
Lakini mkiangalia sinema hiyo, walirudi kwa zinaa, kwa ulevi.
But if you look in the cinema, they went back to adultery, into drunkenness.
Musa alipotoka mlimani akashangaa,
When Moses came from the mountain,
ni hawa watu hao ni wengine?
are these the same people or different?
Ni hawa watu hao ni wengine?
Are these the same people or these are different people?
Ni hao hao, lakini wamesahau.
They are the same. But then they are forgotten.
Amen.
Amen.
Ni hao hao, lakini wamesahau.
They are the same people, but then they have forgotten.
Musa akasema, sasa aliye upande wa Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo,
Then Moses said, now, the one who is on the side of God, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, let him come on my side.
aje upande wangu. Wakamega, kundi kubwa likaenda huko.
A very big crowd went on that side.
Wengine wakasema, wachana na wewe.
And some said, no, forget about him.
No. Haleluya.
Hallelujah.
Wengi walikuwa mule katika kundi
Many are just inside the crowd of the rebellious people, but then they are not partaking in the rebellion.
la waasi, lakini hawashiriki uasi huo. Leo utakuta wewe ukiona ndugu anaenda kombo, wamfuata.
Today you find that when you see a brother is going astray, you follow him.
Wasema mbona Rimba amefanya hili lisilo kombo?
You are saying, why is Rimba done this?
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means deciding.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Yeah?
Musa akashangaa, akachukua zile mbao za amri 10.
So Moses was surprised. So he took the tablets of the Ten Commandments.
Haya.
He threw them.
Amen.
Amen.
Akatupa.
He threw them.
Ardhi ikapasuka huu.
And the earth was divided.
Moto ukawaka huu.
And there was a lot of fire.
Wote chini.
They were all consumed.
Hata waweza kuwa waona moto maishani mwako.
So you may also be seeing the fire in your life.
Baraka si zile zile unazoziona.
The blessings are not the same that you are seeing.
Maana ulifika mahali ukanyang'anywa kushukuru Mungu.
Because you reached a point you are snatched away the thanking God.
Hata Mungu amekupa kazi au biashara haijainuka vile.
The work or maybe the business is not so good.
Amen.
Amen.
Lakini wakosa kushukuru.
But then you have no thanksgiving.
Ukaacha kukumbuka Mungu,
You forget about remembering God and thanking Him through the alms, thanking Him through the tithe with the little you have.
kumshukuru kwa sadaka nzuri, kumshukuru kwa zaka pamoja na uchache. Amen. Na kutoa vitu.
Amen. And giving out things.
Ukasema Mungu yuko wapi?
You said, where is God?
Mbona haniinui?
Why is He not uplifting me?
Na hata kile ulichonacho kile ulikuwa hunacho tangu hapo kwanza.
Even with the little that you have, you never had it before.
Ukanungunika, ukaasi.
You murmured, you rebelled.
Leo waweza kuona waona moto maishani.
Today you may find that there is a lot of fire in your life.
Na chanzo cha hayo yote, hata uje uasi,
And from the time of that began, even to the time of rebelling or forgetting to serve God,
uache kutumikia Mungu, ulisahaulishwa wokovu mkuu Mungu aliyokufanyia.
you are made to forget the great salvation that God did to you.
Ukaona kunungunika kumeingia.
You find that murmuring had come into you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mtu mwenye kushukuru, mtu mwenye kushukuru maana yake anakumbuka matendo makuu Mungu aliyoyafanya, hata ni jambo moja, na wewe una mengi yenyewe kabisa.
But a person who is grateful, a person who is grateful means is remembering of the great deed which God did to him. Even if it's one thing, but you have so many of them.
Saa yote hata akitembea njiani anamwambia Bwana Yesu asante kwa kunilinda hata leo na miaka 25
Every time when he's walking along the road, he's saying, Jesus, thank you for protecting me. Even today, I'm 25 years old.
unanilinda Bwana Yesu katika usichana wangu, umeniokoa na mabaya yale.
You're securing me, Lord Jesus. In my youth age, you have saved me from that evil.
Asante Mungu wa missionary.
Thank you, Lord Jesus, God of the founder mother.
Naamini uliyenilinda hata nimefikia mwaka huu, agano lako utalitimiza maishani mwangu.
I believe for securing me after I've come to this year, then your promise will be fulfilled in my life.
Unamshukuru Mungu.
Then you thank God.
Pepo hatapata nafasi kukwambia wewe unachelewa.
The devil never get a chance to tell you you are getting late.
Angalia wenzako wanaisha kwenda kwao, wanaisha kuolewa.
Look at your girl, your fellow girls are getting married, and they're all getting married.
Angalia yule hata ni mdogo wako.
Look, even that one is younger than you.
Kila mmoja na siku yake ya kufa na ya kuzaliwa.
Everyone has his day of dying and being born.
Msichana ukitembea, lakini unamshukuru Mungu.
A girl, when you're walking, but you are thanking God.
Mchana kutoka asubuhi mpaka jioni,
From the morning up to the evening,
Mungu ananiwezesha, anashinda bila kufanya mabaya.
God is enabling me to stay the whole day without committing evil.
Asante Bwana Yesu.
Oh, thank you, Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Maana unakumbuka si uwezo wako, anayekuwezesha ni Bwana Yesu.
Because you remember, this is not your ability. The one who is enabling you is Lord Jesus.
Si nguvu zako, si uwezo wako, si akili zako, si hekima yako, ni uwezo wa Mungu.
It's not your strength. It's not your strength or power. It's not your understanding. It's not your knowledge. It's the power of God.
Mungu akuone unamshukuru, unamshukuru, unamshukuru.
God seeing you thanking Him. That you're thanking Him. That you're thanking Him.
Kwa njia hiyo hakutakuja majuto hapa ndani.
In that way, there will be no regret in your heart.
Unamwambia Bwana Yesu, uliyemwezesha yule, hata juzi akapigiwa vigelegele,
You are telling Jesus Christ, the one who enabled that one, and even people who were cheering because of him, even me also,
hata mimi nami naamini siku moja itafika.
I believe one day will come.
Shukurani hiyo, shukurani hiyo, shukurani hizo zitafanya pepo asipate nafasi maishani mwako.
Thanksgiving that way, thanksgiving that way, thanksgiving that way, you'll make the devil not to get a chance in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Surely.
Ndio mimi hata nikitembea njiani nasema asante Mungu wa mama mwanzilishi.
That's why when I walk along the road, I say, thank you, God of the founder mother.
Mimi ningekufa kitambo.
I would have died long time ago.
Amen.
Amen.
Na magonjwa sugu, magonjwa ya laana, kwa uchungu wa rohoni na wazazi.
With the callous diseases or chronic diseases, diseases of a curse, because of bitterness in my heart against my parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Mashetani walisema nitakufa 2001,
The devil said, you are going to die in 2001.
2002 sitaiona.
You'll never see 2002.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawaambia Mungu hakunitoa kwetu Chonyi kule nije hapa nife na magonjwa ya laana.
I told them, God did not take me from my home Chonyi to come and die here with disease of a curse.
Aliniita anipe uzima, tena niwe nao tele.
He called me to give me life, that I may have it in abundance.
Ikiwa aliniponya lile na akaniponya lile na akaniokoa na lile, hata hili limebaki, ataniondolea, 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 ataniondolea.
If he healed me from that, and he healed me from that, and he saved me from that, even this one remaining will also go away, will also go away, will also go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema utakufa wewe.
He's saying that you're going to die.
Amen.
Amen.
Nikawa na kitabu changu nasoma hapa, Zaburi 128.
I had my book here. I was reading the book of Psalms 108.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
He says, your wife will be like a vineyard which produces inside the rooms of your own house.
Amen.
Amen.
Na wanao nao watakuwa kama miche ya mizeituni
And your children also will be like the vineyard
wakizunguka meza yako.
going around your table.
Na wakati huo sina kitu,
And at that time I had nothing.
nimejaa tabu.
I was filled with problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikisoma hapo, oh, kumbe mke wangu na zile tulipooana tulichelewa kuzaa.
When I read that verse, so my wife, and when we got married, we delayed in getting children.
Amen.
Amen.
Karibu tulienda miezi mingi,
We stayed for some months.
hakuna ishara.
There was no sign.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah.
Watu wakawa wanaanza kumaka.
So people were being surprised.
Amen.
Amen.
Miezi fulani hapa.
Some months there.
Lakini mimi nasoma hapa.
But then I was reading that verse.
Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
He says, your wife will be like a fig tree that produces inside the rooms of your house, of your house.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko kwa kupanga, sina hata meza.
I am there planning. I have no table.
Oh, kumbe nitakuwa na nyumba yenye vyumba na mke wangu.
So I will have a house that has rooms. And my wife,
Haleluya.
hallelujah.
Nitakuwa na nyumba, niingie rumu hii na niingie rumu ile na walale kule.
I will have a house that I go into this room and I go into that room and the others sleep there.
Tena anasema na wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako.
And again he says, and your children will be like the fig tree going around your table.
Oh, nitapata meza, nitakuwa na meza, nitakuwa na meza.
Then I'll get a table. I will have a table. I will have a table.
Na wakati wote sina meza, nimeoa na sina meza.
And at that time I had no table. I was married, but then I had no table.
Nimefanya kuazima ndugu mmoja kameza kadogo kama sungura hivi, miguu ni kama vidole.
I had borrowed from a brother a small table, a stool like. The legs were like these fingers.
Maana tulikuwa tunajifundisha ufundi wa workshop hapa kanisani.
Because I was learning joinery work here at the workshop.
Kadude kadogo kabisa.
So there was a small table there, stool.
Kaambia nipe nikaanzie maisha.
I told him, give it to me that I may begin my life with it.
Oh, haleluya.
Okay. Hallelujah.
Shukurani, kumshukuru Mungu.
Thanksgiving, thanking God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Zaburi twende tumuombeni Mungu jamani.
You read for us the book of Psalms that we pray to God.
Mungu akujalie kutoka leo uwe mtu wa shukurani, moyo wa shukurani.
May God enable you from today that you should be grateful and thankful. The heart of thanksgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe roho ya kushukuru Mungu.
That you are able to have that heart of thanking God.
Uwe mtu wa kushukuru Mungu.
A person with thanking God.
Hata walimu wanamwambia Bwana Yesu asante kwa kuniokoa na lile, kwa kuniponya na lile.
Even teachers are telling God, thank you for saving me from that, for healing me from that.
Haleluya.
Hallelujah.
Zaburi 128.
Psalms 128,
Anza hapo kwanza tu mpaka hapo chini.
begin from verse 1.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yake hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
Endelea.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche za mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
Amen.
Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in his ways. For thou shalt eat the labor of thine hands. Happy shalt thou be, and thou shalt be well with thee. Thy wife shall be as a fruitful vine, and by the side of thine house. Thy children like the olive plants round about thy table. Behold, that thou shalt be a man, be blessed that feareth the Lord. And the Lord shall bless thee out of Zion, and thou shalt see the good of Jerusalem all the days of thy life. Yea, thou shalt see thy children, thy children's children, and peace upon Israel.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nikisoma hapo basi univunje moyo,
When I read that verse, then you cannot discourage me.
univunje moyo.
That you discourage me. No, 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 no.
Sina nyumba, nitapata nyumba tena yenye vyumba.
I have no house, I'll get a house that has rooms.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto wangu anasema watakuwa kama miche ya mizeituni,
My children, they will be like the olive tree.
si manyonge manyonge, kuumwa umwa nini.
Not weaknesses, being sick every time.
Na kulikuja wakati watoto ni wanyonge saa zote, saa zote, lakini nikaamini siku hizi za manyonge zitaisha.
And there came a time my children were always sick. But then I believe the days of these weaknesses are coming to end.
Haleluya. Leo twaweza maliza mwaka ni mafua mafua, hao wanatembea, hao wanatembea, hao wanatembea, hao wanatembea.
Hallelujah. Today we can spend a whole year, maybe flus here and there, but they are walking, they are going here, they are walking there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Leo twaweza maliza mwaka
So we can complete a whole year.
ni mafua, mara wameinuka, wametembea, wanatembea.
Only flus that then they wake up and walk.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani.
Your wife will be like a fruitful vine in the room.
Huna nyumba, utapata nyumba.
You have no house, you get a house.
Leo ni mashahidi ninyi.
Today you bear witness, all of you.
Amen.
Amen.
Limetimia kwangu, hata kwako litatimia, hata kwako litatimia, hata kwako litatimia.
It has been fulfilled to me, and it will also be fulfilled to you. Even to you it will be fulfilled. Even to you it will be fulfilled.
Lakini unaamini nini?
But then what do you believe in?
Je, mtu wa kumshukuru na yale madogo madogo?
Are you the one who is thanking God with the small things?
Na mtu mwenye shukurani utaona anamtolea Mungu kwa kumshukuru.
And a person who is fruitful, you find him offering to God because he's thanking him.
Ana sadaka za shukurani, ana zaka za shukurani, ana utumishi wa kumshukuru Mungu.
He has arms of thanksgiving. He has arms of thanksgiving. He's serving God and thanking God.
Haleluya. Kwa hivyo nawaomba tusimame.
Hallelujah. Let us all stand up.
Je, umenyang'anywa shukurani?
Is thanksgiving taken away from you?
Hata umejaa manunguniko?
That you are filled with murmuring now?
Mwambie Bwana Yesu, nisamehe, nimekosa kukushukuru wewe, nimejaa manunguniko, hata nimerudi dhambini, kuwa mtu wa vita nyumbani mwangu na mume wangu, na una wokovu mkuu umetufanyia.
Tell Jesus, forgive me. I have not been thanking you. I'm filled with murmuring. In fact, I've gone back to sin. A person fighting in my house with my husband. And you have great salvation you did to us.
Nisamehe, uniumbie moyo wa shukurani, roho ya shukurani.
Forgive me and create in me the heart of thanksgiving. The heart of thanksgiving.
Naomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, neno hili ulilitoa kwa kinywa cha mtumishi wako. Umeona Baba, watu wako hawa uliwatoa Misri mbali katika manyonge mengi kwa maombi ya mtumishi wako. Lakini leo angalia yule ndugu na yule dada amekosa shukurani, amejaa wasiwasi na hofu, hata shida zinamujia, haoni kuokoka, haoni kupona. Kitu amenyang'anywa ni moyo wa shukurani. Amerudi kuasi katika kuishi na uchungu, kukuibia wewe zaka na dhabihu, maana amenyang'anywa moyo wa kukushukuru wewe. Baba, jalia watu wako asubuhi ya leo moyo wa shukurani, popote watembeapo, ashindapo kazini, awe mtu wa kukushukuru wewe, moyo wake ujae kukushukuru wewe kwa yale uliyomfanyia na yale aliyoyaona ukiyafanya kwa wandugu na wadada, ili asije akakuasi kwa kusahau. Asante Baba kutenda. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu,
Oh, my beloved brothers, who is most loved by Jesus Christ, look here.
angalia, hakukosa shukurani.
Because I have no thanksgiving,
Wana wa Israeli walifanya machafu,
the Israelites did evil things.
wakarudi kuasi, maana walisahaulishwa ishara kuu walizoziona Misri
They went back to rebel because they were made to forget the great miracle they saw in Egypt
kwa kukosa kushukuru Mungu.
because they were not thanking God.
Mwambie Bwana Yesu mchana wa leo, nijalie moyo wa shukurani.
So tell Jesus Christ this afternoon, enable me to have the heart of thanksgiving.
Asante Bwana Yesu kutenda. Hebu tuombe.
Let us all pray.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba. Asante Baba mfalme wa amani. Umeona Baba watu wako hapa. Uliwaita Baba na una matendo makuu umefanya Baba maishani mwao. Ni asante. Ni asante Baba kwa kushukuru mchungaji mwema. Asante Mwenyezi Mungu, tunakushukuru mfalme wa amani. Jalia Baba watu wako, jalia Baba watu wako moyo wa shukrani kukushukuru wewe mfalme wa amani, kukushukuru wewe Baba wa mbinguni.
Ukushukuru wewe mfalme wa mbinguni. Jalia Baba watu wako ukuwa kwa mdogo moyo wa shukrani. Ni asante Mungu wetu. Ni asante Baba wa mbinguni. Ni asante Baba wa mbinguni. Ni asante mchungaji. Ni asante mchungaji mwema. Ninakushukuru Baba mfalme. Ninakutukuza Baba wa mbinguni. Ninakushukuru mchungaji mwema. Ninakushukuru Baba wa mbinguni. Asante Baba. Asante Bwana Yesu. Ni asante mchungaji mwema. Ni asante mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante Baba wa mbinguni. Asante Baba na kutukuza. Ni asante Bwana Yesu na kushukuru. Mchungaji mwema, ni asante. Mungu wa mama mwanzilishi. Asante. Jalia yule ndugu moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani. Kukushukuru wewe mchana na usiku. Asante Baba. Ninakutukuza Baba. Ninakushukuru Baba wa mbinguni. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakutukuza Baba wa mbinguni, ni asante. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Ninakushukuru Baba, ni asante. Mungu wetu, ni asante. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Nakushukuru kutujalia moyo wa shukrani. Ni asante Bwana, tukushukuru. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Mungu wetu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Leo na meza.
Today we have a table.
Hata nini masaidi nini?
You also bear witness.
Na meza.
I have a table.
Sasa nikawa nashangaa.
Then I was surprised.
Watakuwa wamekaa wakizungusha meza.
How will they be seated around the table?
Sina kiti, watakuwa kwa kiti. Kwani meza iwekwa alafu wamekaa chini.
So that means if I have no chair, I'll have her there. Because the table is there and then they sit down.
Nitapata viti.
Then I'll get chairs.
Amen.
Amen.
Leo hawakai chini, wanakaa kwa kiti.
Today they're not sitting down, they're sitting on chairs.
Alafu pale mezani wakati huo nina njaa nyingi, lakini hapa mezani watakuwa wamezunguka meza.
And then on top of the table. At that time I was very hungry. There was great hunger. So they were sitting around the table.
Huu pungufu pungufu na njaa njaa itaisha.
And all these deficiencies and lackings will also come to end.
Hapa mezani wameketi, maana yake wanakunywa chai, kutakuwa na ugali.
Where they will be sitting on the table, they'll be taking tea, there will be food on the table.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe watu wa kushukuru.
You should be people who thank God.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
We come to the end of our service.
Amen.
Amen.
Naomba tufunge macho
Just close our eyes.
na mzee Zia atufungie ibada kwa maombi.
Elders here to close the service with a word of prayer.
Ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ibada njema ambayo umeona Bwana tumekosa moyo wa shukurani, ndio ukanena na mtumishi wako Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kuumbia kila mmoja moyo wa shukurani. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kumuumbia kila mmoja Bwana ule moyo wa shukurani. Tazama hivi sasa tunaenda kufumukana Bwana Mungu wa mwanzilishi, ukajalie Bwana nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, ukaifunike na utukufu wako, na nyumba ya mtumishi wako ukaifunike Bwana na utukufu wako, kanisa lako Mungu wa mwanzilishi Baba ukalifunike Bwana na utukufu wako Bwana. Tunapofumukana Mungu ukatulinde, ukatuongoze Bwana vile ulivyotuleta Bwana, ukaturegeshe kwa njia ya imani, kwa njia ya amani, kwa jina la Yesu. Ninaamini Bwana umesikia kilio hiki, na ninaamini Mungu wa mwanzilishi utaenda pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Amen, amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana.
Amen.
Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana.
Amen.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu,